Anachokifanya cha pili, zile simu zilikuwa zina kamera mbele pia.
Yeah.
Alichokuwa nikifanya, mimi nimekaa hivi, sasa nilikuwa niko black kipindi hicho, sababu nilikuwa na pombe kali zinafyonza maji mwilini. Kwa hiyo nilikuwa niko mweusi t.
Okay.
Kwa anachokifanya, anachukua simu anasogeza karibu na sehemu ya bega lake, ananifotoa mimi nyuma huku.
Okay.
Sasa mimi sina habari, nimeweka sababu nimeweka earphone.
Okay.
Naandika notes hapa.
Mm.
Huyu jamaa wangu anakuja kuniambia kwamba Elia, huyu jamaa, huyu mwanamke ana nini? Anakupiga picha.
Okay.
Na ni picha nyingi amekupiga hapo. Alafu akileta mbele kwa wenzie wanaanza kunicheka.
Okay.
Maana kwa sababu picha hapo bila kujiandaa hizi.
Eh, zinatoka ovyo ovyo.
Wakaanza kucheka, wanacheka cheka tu mbele pale.
Mm.
Hatua mwisho akaniambia, akanikonyeza, akaniambia kwanza chuoni pale kwa namuogopa, yeye uzuri wake na hela zake alizonazo.
Yeah.
Akasema Elia, akasema ndo anakupiga nyingine, anakupiga nyingine. Wakati anataka kupiga tu picha nikanyanyuka nikamkumbatia mbele ya watu darasani pale.
Yeah, okay. Okay.
Nikamwambia maneno mfano yale kama matusi fulani.
Ya kibabe.
Nini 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 nini? Leta simu.
Mm.
Leta simu. Matusi matusi kidogo pale. Sasa akaogopa, nikapokonya simu yake. Ilikuwa simu moja ya rangi ya pink.
Okay.
Rangi kama hii hapa chupa.
Yeah.
Kama Tom akasema sasa sikiliza. Alikuwa na Samsung phone kabata, nikakuwa simu kazunguka kipindi hicho.
Mm.
Tunarusha picha zote hadi za kwake na sisi tuhamishia kwetu huku.
Ah, okay.
Akafungua Bluetooth akajiwekea all, akamaki all zote yani. Rusha kwake.
Kwa hiyo mlivyochukua ye ikabidi atulie aendelee kusikiliza kwanza mbele.
Asikilizie mimi nifute picha zangu kwanza. Azinete ubabe wake yani.
Ah, sawa. Yeah.
Maana nifute picha zangu.
Okay.
Kwa akanikabidhi picha naogopa. Eh, shika hii hapa.
Mm.
Baada ya kumkumbatia hivi.
Yeah.
Nikampa Tom. Forward na sisi tupate picha zake.
Yeah.
Akarusha picha zote pyu.
Okay.
Tukatoa za kwetu tukamrudishia simu.
Mm.
Akaanza taratibu.
Yeah.
Ananiambia, Elia, samani, naomba nishikie simu wakati muda wa kutoka. Sababu wa mbele mtakibu wa mwisho kutoka.
Yeah.
Naomba nishikie simu, ukizuka kwenye dirisha naomba nini? Unipatie simu na hizi daftari.
Okay.
Na kuwa mpole.
Yeah.
Namsubiria.
Okay.
Anazunguka nampatia.
Mm.
Kuna siku ikabidi nikamwambia na baadaye na maongezi na wewe mida saa 2 usiku. Akasema sawa.
Mhm.
Kweli alitia alikuja akakaa na mimi pale.
Mm.
Sasa sio sikuweza kunywa.
Mm.
Nikamapproach pale nikamwambia kwa nini 1 2 3 hivi hivi hivi. Akaniambia yeye ana boyfriend ambaye ni daktari yuko Muhimbili na 1 2 3 hivi hawezi kutembea na mwanamke na mwanaume pale chuoni hata kidogo.
Mm.
Mimi nikasema sikiza, mimi sihitaji kujua habari za boyfriend wako wala sijakataza kuwa na boyfriend wako. Ninaongea na mtu mmoja ambaye ni wewe, sitaongelea habari ya watu wawili.
Okay.
Unaona?
Mm.
Heshima mapenzi yako na boyfriend wako haina shida, lakini mimi naongea na wewe, siongee na boyfriend wako.
Okay.
Sijakwambia kwani nimekwambia umwache. Umeona? Akaanza sasa akawa kama anaingia kingi.
Mm.
Akamwambia sasa na wewe uvaaji wako mimi siuelewi.
Okay.
Unavaa milegezo, mimi sipendi milegezo, wanaume mimi sitaki mimi milegezo, sina na nini. Wewe vaa vizuri, chomekea singine, mimi sawa nakukubalia utakuwa kwangu, utakuwa kwako, lakini vaa vizuri, unapendeza, unachomekea. Hata nikupeleka kwa mama nyumbani kule kikuona, siwezi kujua baba ndio ukawa ndo ukampika hata boyfriend wangu.
Okay.
Ah, nikasema kumbe na mimi nimo.
Maneno ya matumaini hayo.
Ah, nikasema kumbe na mimi nimo.
Eh.
Sivumi lakini nimo.
Eh.
Nikasema asante Mungu.
Mm.
Kwa nikampa raha ya kwetu.
Okay.
Kwa sababu nilifika kwa Elia kuni kuta 1 2 3 ananipigia simu.
Mm. Yeah.
Baby nakuja tena wiki ijayo.
Mhm.
Akija namtandika mboga za majani, za maboga.
Okay.
Na zingine zikampikia mimi akafurahi.
Yeah.
Kwa hiyo ni maisha ambayo tulikuwa nimeishi naye sana mwanamke, ambayo yani ilikuwa ni ya chini na juu, chini na juu.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Mwanamke mwingine asingeweza kuweza kuvumilia. Umeona?
Yeah.
Asingeweza kuvumilia.
Mm.
Kwa hiyo kuna kipindi fulani akaja kupata ujauzito.
Mhm.
Akaniambia, "Oh,
Yeah.
ya miezi ngapi?" Akasema inaenda miezi mitatu hivi.
Okay.
Sawa, mbona kuniambia lakini?
Mm.
Sasa nilikuwa nataka nikufanyia kama surprise.
Okay.
Sasa tunafanyaje kwenu? Sasa sisi tuanga sijui tunafanyaje. Kwa hiyo ile hofu kwamba nimeshampa ujauzito yule binti na kwao kidogo wana pesa, umeona?
Yeah. Mm. Mm.
Itakuwaje sasa hapa?
Na wewe huna hela.
Sina hela, ni mwanafunzi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ikatumwa ada
Mhm. Kwako.
ya kulipa chuo.
Mm.
Hapo tayari yule akiwa na mimba, anasana mimba miezi 4.
Yeah.
Hivyo tu ada sikuweza kuilipa.
Mm.
Nikaweka kwenye akaunti.
Okay.
Imefika kipindi cha pepa, nikaandika barua kupostpone, kuahirisha mtihani kwamba nitasimamiwa wa peke yangu.
Okay. Mm.
Umeona?
Mhm.
Wakanipatia ile barua.
Mm.
Na mpaka leo nimeiacha kwenye nyumbani kwenye briefcase huko.
Okay.
Ile hela nikaitoa, sema litakalo tokea lolote wakimtimua Ikitokea yote wakinikabidhisha niwe na hela hata kuanzia sehemu maisha.
Mm. Okay.
Nikaweka pale. Kwa wenzangu akapiga pepa.
Mm.
Mimi nipo kitaa.
Mhm.
Kuna siku moja chuo kwa kimefunga hapo.
Yeah.
Kuna siku moja nikampigia simu.
Mm.
Nilikuwa mitaa Mwanjelwa pale.
Okay.
Nikasema tumbo linaendeleaje?
Yeah.
Tumbo gani tena? Akaniambia.
Akakuuliza kama anashangaa vile. Mm.
Nauliza nikasema na si ujauzito.
Mm.
Sasa mbona mimi sina mimba?
Mhm.
Eh? Unasemaje wewe? Mimi si utani. Mimi sina mimba, nilikuwa nakupima bibi wangu kama unanipenda.
Ah, okay.
Akumbuke hapo tayari mimi nisha mtihani kwa watu zangu nimeshapiga.
Umeacha.
Ndugu zangu wanajua tayari nishapiga mtihani.
Ehe.
Ha!
Mm.
Unasema nini wewe?
Eh, eh, eh.
Mimi sina mimba bibi wangu, nilikuwa nakupima kama unanipenda. Inawezekana vipi tumekaa muda mrefu hujajua bado kiwango changu cha upendo wangu kwako, leo unanipima kwenye swala kama hayo?
Mm. Yeah.
Na unajua sijafanya mtihani kwa sababu ya ujauzito wako.
Mhm.
Akakata simu.
Mhm.
Maana nikiwa mkali sometime huwa nakata simu.
Okay.
Nikasema si nitanie wewe. Sasa nilikuwa nimechukua namba ya mama yake, ndio mara ya kwanza kujua na mama yake.
Okay.
Nikasema pote kwanza nikamfuata shule na kufundisha, maana alikuwa ni mwalimu.
Mm.
Nikamuuliza hapa, akasema afundishe shule hii, kuna shule nyingine.
Mm.
Nikaamua kumrukia hewani mama yake. Wakanipa namba walimu wenzie.
Mhm.
Nikamrukia hewani. Nikasema mama, akapokea, sema mama shikamoo, marahaba.
Mm.
Samahani, mimi naitwa Elia, mimi ni rafiki wa mtoto mwanao ana.
Mwanao. Mhm.
Ni boyfriend wake.
Okay.
Mama, kuna 1 2 3. Huyu mtu kweli tulikuwa mahusiano na mwanao, lakini alipatwa na kitu fulani akanipa taarifa na mimi nikawekeza kitu fulani.
Mm. Yeah.
Leo anaweza kuniambia hana. Yaani siku nilikuwa na ujasiri kumwambia ile mambo ya mama. Ndio mara ya kwanza namtaarifa kwamba alikuwa aliniambia na mimba.
Yeah.
Alafu anasema hana leo na mimi ni chuo kunisimamisha. Kwani anafanyia kitu kama hicho hapo?
Mhm.
Mwambie mtoto wako 1 2 3. Kazi tunaongea maneno mengi. Yule mama akasema basi nitamwambia.
Mm.
Sasa basi sawa. Nikatoka hapo. Sasa kule kwao nikaenda hadi Uyole kwao.
Okay.
Wakasema ametoka ameenda kwa dadake. Dadake wewe kunasema ni Itua.
Yeah.
Nikamfuata kule.
Mm.
Kule hayupo.
Yeah.
Nikasema isiwe kesi.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Na kati kipindi hicho kaka yeye, kakangu sasa kipindi hicho hicho, kaka yangu mimi sasa alikuwa anakaribia kufunga harusi.
Mm. Yeah.
Umeona? Sasa mpale hamna kuna kitoto kile mwingine. Yeye katika na Dar es Salaam akaya hela zimekuja, mama sasa hawezi kaenda kubuku ukumbi.
Mhm.
Maana sasa kwenye kamati sisi tubuku ukumbi afu tuoneshe receipt kamati kwamba 1 2 3 sisi tumetoa ukumbi, tutachangia ukumbi.
Yeah. Mhm.
Wakanipa hela ilikuwa 250,000.
Okay.
Kumbe ilikuwa 500,000 kipindi hicho.
Mhm.
Mkapa pale.
Mm.
Wakanipa 250,000.
Okay.
Kalipe. Na katika ule ukumbi wa Mkapa kuna demu wangu mmoja mwingine kwenye grocery, kuna demu wangu nilikuwa namchukua pale.
Hapo hapo.
Mjini huko kwenye ukumbi wa Mkapa huko.
Okay, sawa. Yeah.
Ukumbi wa Mkapa kuna kigosi kiko juu kwenye kona tu hapo. Nilikuwa kuna nilikuwa natembea naye.
Yeah. Mhm.
Nilipoenda kwenye ukumbi pale, mwenye yule mwenyekiti au mkurugenzi wa ukumbi hakuwepo.
Mm.
Alikuwa mpeka, akasema mpeka gari yake kwenye garage.
Okay.
Kwa hiyo nikaendelea kusubiria pale. Sasa mimi mzee wa masaga kiuko na niwasha fulani kwenda kuona demu wangu pale juu, umeona?
Yeah.
Nikasema hivi nikichukua tu 10,000 nikanunua nani steam hapa. Sitakuwa fresh tu hapa, kesho naweza kairudishia. Maana hapa cha kufanya hapa maana nilivyosubiria kuta haji mvua inanyesha.
Kwenye 250,000. Yeah.
Sasa ngoja nisepe tu.
Yeah.
Nakuja kulipa kesho. Lakini leo nikitumia 10,000 itakuwaje?
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Mm.
Nikaenda nikatumia 10,000. Kweli nikatumia 10,000 kama kawaida.
Mhm.
Akanaondoka mwenye mkurugenzi wa ukumbi anakuja.
Yeah.
Nikasema huyu ngoja nimaliza naye hapa hapa.
Yeah.
Sasa tayari nishakunywa ile kiu, mawazo yamebadilika.
Mhm.
Nikaingia ofisini kwa hiyo nikaonana na wewe mkurugenzi, sasa nimekuja kubuku ukumbi.
Yeah.
Ukumbi shilingi ngapi? Akasema 500,000. Tayari akanitajia.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nimpe 100,000. 100,000 ikabidi niweke mfukoni.
Ah, okay, sawa.
Najipa hope kwamba ndairudisha tu hii.
Mhm.
Mpaka miezi mitatu mbeleni, miezi miwili hiyo mbeleni.
Utakuwa ushailipa.
Ah, nitakuwa nimeshailipa. Umeona?
Mhm.
Sasa kwenye risiti kaandika 100,000.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nilichokifanya sasa mimi nikaenda kwa stationery, sasa naomba ni edit hapa, pafutwe hapa.
Mm.
Ipigwe amu wa scan yani.
Ah, okay, sawa.
Afu i print nyingine.
Mhm.
Afu edit ile pale. Ionekana 250,000.
Okay.
Kwa hiyo kaskani kawa tukao kwa fresh. Nikaenda kumuonyesha mama fresh fresh. Na siku kafanya kufanyika mkutano wa kwanza, kamati ya kwanza pale.
Mhm.
Wakaonyesha ile city, wakaiangalia fresh.
Mm.
Nikajipa hope bado kwamba imepita hiyo fresh.
Imepita. Okay. Mm.
Tukaenda hasa kabisa tu imebaki kama mwezi mmoja kasoro hivi ndio harusi ifanyike.
Yeah. Mm.
Ikawa nini tena hapo? Akanipa 250,000. Sasa akataka aende kulipa deni langu mkubwa.
Ah, okay.
Ngoja nikalipe. Kama usiende, miwezekaniki mimi uende, mimi ndio nilipa wa kwanza. Kwa nika nimalizie mwenyewe.
Eh, eh.
Tutamchanganya baba, siku basi sisi nakuja.
Eh, eh.
Nikakomalia nikamaliza kama sisi kama wanajua nini. Mwisho darasa basi kapeleka kalipe. Alivyonipa nikaipiga yote.
Mm. 250 yote.
Katengeneza risiti kama ile ile tena.
Okay.
Nikaipiga yote.
Mm. Mhm.
Maana nikamfuata demu wangu Tukuyu kule tena kutumia, afu nikaa naye kama siku moja hivi. Lakini sikumwambia kwa ile nimeifanyia nini?
Yeah.
Nimetoa wapi? Yeye anajua labda michakato hapa na pale. Umeona?
Yeah, yeah, yeah.
Nikarudi usiku. Mama huku fresh, najua tayari nishalipa.
Mhm.
Sasa ilipokuwa imekaribia kipindi cha harusi, imebaki kama wiki mbili hivi.
Yeah. Yeah.
Kama wiki moja na nusu hivi. Kamati ya saa maandalizi ikabidi iende kufuatilia sasa, kumoja anajipanga katika position yake wale wana kamati. Wa ukumbi ikabidi waende ukumbini kwa kuweza bwana, ukija tunaanza kufanya nini?
Yeah, yeah.
Ufundi wa nini wa kupamba ukumbi.
Eh, kufanya decoration pale.
Akasema eh, sawa, lakini nimelipa 100,000 hapa. 100,000. Ndipo wakaja kujua kwamba mimi hela nimekula.
Ah, okay. Mhm.
Sasa nikiwa nimekitana nimelewa, akanipigia simu kakangu. Akaniambia mdogo wangu, vipi mbona umetumia hela ukumbi? Na kibiri kakangu amesimama kazi, mkataba umeisha.
Yeah.
Umeona, alafu alikuwa na hela.
Okay.
Ndio anayefunga harusi. Akasema mbona umekula hela nakuaje? Mimi namjibu ovyo ovyo. Ah, nyinyi mlinipeleka chuo ambacho msikitaki, 1 2 3, umekuwa mkali mkali.
Okay, okay.
Umeona? Nikakata simu. Asubuhi akili kanijia, nikaona sasa dunia ni chungu. Ndugu ananiangalia yote mimi na mama wa mama zetu wanaongea ongea, ameshatoa na taarifa kwa majirani, wanajua
Utaangaliana nao vipi?
kwamba nimekula ile kumbe kaka yake ya harusi.
Mm. Mhm.
Nikaona hapa ni pa moto.
Yeah.
Nikatafuta shilingi 5,000.
Mm.
Nikauza na simu yangu shilingi 8,000.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikawa na shilingi kama 13,000.
Mm.
Nikampigia simu mdemu wangu wa Tukuyu Cheupe, nikamwambia mimi nasepa.
Mhm.
Sababu kuwaza kwanza kwamba nielekee Chunya, kwa sababu kuna jamaa wangu anaitwa Hassan Poland alienda kule na kuna kaka anaitwa Sijojo, umeona?
Mm. Okay.
Wanawako Ifumbo Chunya. Kwa nikajua hata nikienda pale sababu anafahamika kaka yake, atasaidia kupata kumpata Hassan ambaye rafiki yangu.
Mm. Yeah, yeah.
Na nitafikia kwa sababu si anajua.
Okay.
Si majirani wazazi wake huko huko Karobe, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipopata hiyo 5,000 nikampigia simu huyu mtu wangu kwa mimi nasepa.
Mhm.
Simwambie mtoto na nilipo ninapoenda.
Yeah.
Lengo ni kwenda kumtafuta mganga wa kienyeji.
Okay.
Na kipindi hicho hicho zilikuwa zimetoka gari za aina ya Mark X. Nilikuwa nazipenda sana.
Mark X. Yeah, yeah.
Na mpaka nazipenda gari za chini na Crown hizi.
Mm. Yeah, yeah.
Umeona? Sasa ilipotoka Mark X ili nichanganya sana akili kwa sababu nadhani unamiliki nadhani miliki ya Mark X.
Okay.
Lakini nifanye maamuzi magumu sana.
Mm.
Sasa nikamwaga nikasema bwana mimi naelekea huko. Usimwambie mtu yoyote.
Okay.
Lakini lengo ni kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Kwa kufanya nini kwa mganga?
Kwa mganga. Kwa mganga kwenda kuchukua pesa za moto.
Pesa za moto.
Ambapo pesa ni za damu ambazo zisizo halali.
Okay, sawa.
Lazima ufanye masharti fulani, and ndo ukienda na masharti una mambo yanaenda kama kawaida.
Yeah, yeah.
Na ndio vijana wengi wa Tunduma pale, wengi ni washirikina sana.
Pale.
Na ushirikina uko mwingi sana wa uganga wa kileni. Sababu kuna pia, sababu ni pale ni boda, kuna ganga anatoka Kongo, kuna ganga anatoka nchi nyingine. Wakiwosa wakija pale boda unakutana na waganga kibao, kila mmoja anakuwa na uchawi wake na sheria zake.
Mm.
Umeona?
Hilo wazo lilikuja tu ghafla au lilikuwa pia kulingana na aina ya watu ambao unaongea nao pale? Hilo wazo la kupata fedha za moto kwa waganga.
Kwa sababu ilifika kipindi fulani kati baada ya kutumia hela nanilia ya ukumbi, ilifika kipindi sasa kuna maisha kwa ni magumu mtaani, hela sina, umeona?
Mm.
Pombe kali, alafu kuzingatia wenzangu wengi ambao nisoma chuo cha kwanza wamepata ajira.
Na okay.
Wengi asilimia kubwa.
Mm.
Chuo cha kwanza kilikuwa kinaniwezesha kupata ajira. Mpaka sasa kinaniwezesha kupata ajira.
Mm.
Umeona? Sasa wenzangu tangu kupata kazi. Sasa watu wakiwa tayari wameshapata kazi, sasa wanajengua katika tabaka fulani ambao unaloishi, wanakuwa wanaishi katika mfumo mwingine wa maisha.
Okay, okay.
Kwa unakuta hata ukiata ukimpigia simu unashindwa cha kuongea. Mwenzako anaanza plani zingine za maisha, wewe utampiga naye story zipi sasa?
Mnakuwa kama mwendani fulani.
Hatuendani. Mwenyewe unakuta unajishuku, umeona?
Eh. Mm.
Sasa nikipigia simu wewe unakuta anaweza kapiga simu asipokee. Ukimpigia mtu mwingine wewe nimpigie wewe unakuta ni anapuuzia. Anasema nina kikao hapa.
Wewe kuchoka.
Anasema nina kikao hapa.
Eh.
Nitakucheki baadaye, lakini asinicheki. Ukimpigia mtu mwingine sawa, bwana niko kwenye mahesabu hapa sasa. Yaani kila mmoja yuko busy busy na kazi, alafu mimi ndo niko nyumbani.
Mm. Yeah.
Ndugu kiomba ndio hiyo sasa msala wenyewe uliotokea na huu hata ndugu hawezi kusaidia chochote.
Ehe.
Umeona?
Yeah.
Nikasema hapa lazima niende nifanye maamuzi ya kibabe.
Okay.
Ni pesa za utajiri tu.
Mm.
Za moto.
Okay.
Sasa nikaamini Chunya ndio kutaweza kupata waganga kienyeji ambao ni wakubwa. Nikimkuta Hasani kule ataweza kunilocate kwa mganga ambaye ni mtata zaidi. Kwa hiyo nikawa nimeshaji sacrifice kwa jambo lolote litakalotokea nitalifanya.
Okay. Okay.
Umeona?
Yeah.
Nawaza hela na makiex na ni wa kwanza kabisa ninachomwazia ni yule mwanamke. Yaani yule mwanamke nimtunze yule mwanamke.
Mm. Cheupe.
Yaani mtunze yule mwanamke. Na nimwambie mwili wako huu, naomba niuguse mimi tu, asiguse mtu mwingine.
Mm. Okay.
Ukimvulia mwanaume mwingine hizo nguo ni sawa umenivua mimi nguo. Nilikuwa sana mpa sana maneno mengi sana. Design kama hiyo.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sio nisemaje nimpenda, yani sijui mpaka sasa.
Mm. Mhm.
Siwezi kadanganya mpaka sasa.
Mm.
Yaani bado sijamtoa.
Okay.
Na hawezi kutoka kirahisi sababu nimekaa muda mrefu. Nimefanya naye mambo ni mengi sana. Kwa lakini nikasema huyu lazima niende kwao nitoe mahari na nimchukue nimuoe.
Okay, okay. Sawa sawa.
Nimepoteza wanawake wengi kwa sababu sina pesa ya kulipa mahari. Na kinachooa vijana wengi ni kwamba ni mahari hatuna.
Eh, mahali.
Wazazi siku imekuwa kama ni biashara, milioni 3 milioni 4.
Eh.
Mimi mwenyewe sikushika hizo milioni 2.
Wazazi bana mpunguze.
Kuna mmoja kwenye Facebook aliandika, jamani wazazi tupunguzeni mahari, watoto wenu wanatupenda.
Eh.
Watoto wenu wamedata na sisi, afu nyinyi mnakuwa mnakaza kwa nini? Ndio hicho kinapelekea sasa tunakuwa na mwanamke, ngoja nikupe ujauzito.
Eh.
Akipata ujauzito wa makusudi anaambia mama mimi na ujauzito. Wewe mtoto nini? Uko kalikupa. Nenda nenda nenda. Ndio anampiga teke chura. Na mimi nakuja na mabega shangazi kaja nakuja kumpokea pale. Tunaanza maisha.
Yeah.
Na wazazi wakamsusa, waweza kumsusa mtoto miaka nenda rudi.
Hawezi.
Watajirudi tu.
Mm.
Sasa wanakosea mali inakuwa ni kubwa sana.
Okay.
Kinachonifanya ni kupotea na wanawake wengi ni mahari sina.
Okay.
Ningekuwa na mali ningekuwa nimeshaoa muda mrefu.
Mm.
Sasa unakuta ni kweli amefikia umri wa kuolewa kabisa. Afu wewe huna kitu, utafanyaje?
Yeah.
Kuna yuko kishingo kuna anaolewa na mtu mwingine.
Mm.
Nimepoteza wengi sana wa design kama hiyo.
Okay.
Kwa hiyo nikasema nimtunze huyu la kwanza. Pili, nikienda kule hizo pesa ni kwa ajili ya kurudisha hela ukumbi kabla haijafika hata tarehe hiyo, sijui kama naweza na kama hata wakilipia itabidi kwa namna yote nimlipe kaka.
Okay.
Kwa hiyo nikampigia mwanamke sasa, bwana mimi usimwambie mtoto mimi napanda gari. Kwa hiyo nikashuka Mbalizi
Mm.
stendi, nikaenda stendi ya magari naelekea Chunya.
Yeah.
Ile gari ilikuwa inaondoka mida ya saa 4 pale.
Okay.
Maana kule na Chunya inatoka mida ya saa 10.
Mhm.
Ile gari ilikuwa inaitwa Mapembero Babene.
Mm.
Ni basi moja tu. Na afu na kuna fuso. Ikianza basi na malizia ni fuso.
Na yenyewe inapakiza abiria.
Zote zinapakiza abiria.
Okay.
Hamna magari.
Yeah.
Na walisema kwamba ile barabara ni ya ile gari tu. Ukileta gari jipya lazima lipate ajali. Kwa hiyo baba kama ameroga barabara nzima ya kwake. Wanamtege. Bwana ukikosa ile gari, ukikosa gari mpaka kesho.
Njia yote ya kwake. Eh, eh.
Umeona?
Aha.
Kwa hiyo nilipompigia nilikuwa nimeazima simu.
Mm.
Niweka line tu. Umeona? Bado kumpigia mwanamke nikapanda gari. Sijui na kuelekea. Sijawahi kupaona.
Mm.
Sina nauli ya kurudia. Nauli ni shilingi 4,000, mimi niko na 5,000.
Okay.
Hiyo buku yenyewe nimenunua viroba viwili tayari. Nimebaki na 200, vilikuwa nauza 400 400.
Kwa baki na 200 mfukoni.
Eh.
Mhm.
Na nguo zangu chache.
Mm.
Gari kaanza kuondoka pale.
Yeah.
Tembea tembea tembea, kata milima, unazama mapori, unazama mapori, pori pori pori, kuta kile kijiji.
Mm.
Tukafika mida saa 11 jioni. Nikashuka pale pamechangamka, panaitwa Ifumbo.
Okay.
Pamechangamka. Nikisema kama kijiji kuchangamka, nasema kuna baa zipo, guest zipo, kila nini nani pamechangamka.
Ni center fulani.
Eh, japokuwa ni polini huko.
Okay. Mm. Mm.
Sasa pale niliposhuka kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa nimekaa pembeni, nikamwambia kuna nimeshuka basi mimi ni mgeni, kuna mtu mmoja namuuliza, wewe ni mwenyeji hapa kabisa?
Mm.
Akasema ndio mimi mwenyeji. Ni hapa hapa?
Mm.
Akasema ndio. Kuna mtu mmoja anaitwa Si Jojo.
Mm.
Unamfahamu? Ushakusikia hilo jina? Sasa mbona brother namjua?
Okay.
Umeona ni mchimbaji madini jamaa.
Mm.
Ngoja nikupeleke.
Mhm.
Akanipeleka mpaka kwake.
Yeah.
Nilipofika kwake nikamkuta mke wake. Nikajieleza pale, akasema kaka yako bado hajaja, yuko kwenye machimbo. Cha msingi wewe msubirie hapa.
Okay.
Nikakaa pale, ikafika saa 1:30 kaka kanaingia na pikipiki yule kaka.
Mhm.
Anaitwa Si Jojo.
Mhm.
Alipofika anitambui sababu aliondoka kule miaka mingi na mimi nikiwa ni mdogo.
Mhm.
Kwa mimi ndo nianza kujieleza kwamba mimi naitwa Elia, nimetokea Kalobe, kuna moja mbili tatu, kuna mzee fulani fulani ambaye ni baba yangu, umeona?
Yeah. Mm.
Akasema namtambua nyinyi basi mlikuwa wadogo. Vipi kipi kilichokuleta huku kuja kutembea au? Nikamwambia bwana mimi kuja kuchimba.
Mm.
Nipe kazi kaka.
Okay.
Nifanye yani nimeenda kwa gezo kuchimba lakini na ya kwangu moyoni.
Yeah.
Lengo nipate kwa wenyeji pale, nione kwa mzoefu nianze kufanya kwangu.
Mm.
Akasema, akaniangalia akasema, hapo tunakula chakula hapo.
Mm.
Akaniangalia akasema, wewe huwezi kuchimba.
Muonekano wako.
Akasema huwezi kuchimba.
Mm.
Yaani alinidharau kaka, akasema huwezi kuchimba.
Mm.
Rudi tu nyumbani sasa. Kazi huwezi.
Ehe.
Sasa nitarudije nyumbani? Nyumbani ni moto.
Hey.
Kisanga cha ukumbi.
Yeah.
Akasema mimi naweza. Mimi sasa kurudi nyumbani sasa hizi.
Mm. Okay.
Akasema sijui, lakini ndio hivyo, mimi huwezi kuchimba.
Mm.
Akasema vipi wewe umekuja na shuka kulala? Nikamwambia sija nalo. Akamwambia utajifunika ngumi. Aliniambia siku hiyo utajifunikia ngumi.
Mm.
Jamaa na roho mbaya sasa kuona. Nililaza nyumbani lakini
Eh.
akanitoa nje, sikulala kwake mle ndani.
Ah, nafasi hakuna.
Nikaa kwenye nafasi ipo.
Eh.
Nikaa kwenye nyumba ambayo haijaezekwa bati juu.
Okay.
Akaniletea maboksi.
Mm.
Ni pagara lile yani. Kila kitu kiko wazi yani.
Mm.
Nikakuta kuna kaka mmoja naye alifanyaga uhalifu nyumbani, aliibaga sio ng'ombe huko. Nikamkuta naye ndo ametorokea mimi ndo analala humo humo ndani.
Ah, okay, sawa.
Ah, brother upo naye amelala.
Eh, unamjua lakini?
Eh, mtani mmoja alikuiba huko ng'ombe, sasa tukajua amepotelea wapi, kumbe amekimbilia huko.
Ah, okay, sawa.
Brother upo? Yani ipo mdogo wangu. Ah, sasa ndo maisha, ameacha kule familia, nyumba na nyumba yake nzuri na familia, ndo anaishi maisha kulala kwenye box.
Mm. Okay.
Ah, poa. Dogo mmoja nikasema bwana mmoja kumtafuta Hasani.
Mm.
Akasema poa. Tukapiga piga pale story, tukalala, lakini sikuweza kulala, baridi kali, afu umelalia boxi, huna shuka, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukafika asubuhi pale, kaka akasema mimi naelekea kazini.
Mm.
Mwenzako anakuja, atakuja kuchukua unga wenzie huko.
Okay.
Kwa nimefika saa 4 pale, mimi nawaza kwamba Mungu wangu sasa narudi Mbeya, sina maisha, nilikuwa ndaishije haya maisha.
Yeah.
Nikajifiche wapi?
Mm.
Unaona?
Mm.
Akaja saa 4 Hasani na pikipiki.
Mm. Okay.
Alivyoniona akafurahi kichizi, maana alikuwa jamaa yangu sana.
Ah, mnaelewana.
Ah, mtoto wa mama, rafiki yangu sana. Mtoto wa mama, mtu anaita mtoto wa mama.
Yeah.
Ah, mtoto wa mama umekuja, mtoto wa mama. Nikasema ndio nimekuja. Ah, nimefurahi sana, alifurahi kichizi jamaa.
Yeah.
Vipi sasa mtoto wa mama nini ukumisha nini? Akamwambia bwana mimi nimekuja kuchimba bwana. Nimekufuata wewe, wewe ndio unanipa miongozo yote.
Mm.
Akasema hapo fresh mtoto wa mama, kama umeamua hivyo nini bora poa tu na nini, anaongeza bangi nyingi sana.
Yeah.
Akasema vipi sasa, ngoja kwanza kuna vitu kwa ameenda kununua pale, sababu kuanzia aliwacha kule machimboni.
Yeah.
Akanunua, akasema sasa sikiliza.
Mm.
Akanunua vitu akavirudisha kwa kaka kwanza. Akasema ngoja kwanza sasa, sababu siondoke sasa, wewe umekuja.
Mm.
Hebu panda kwenye pikipiki nikakupeleka kwenye mashimo huko.
Okay.
Unaona?
Mhm.
Tukapanda pikipiki.
Yeah.
Tini ndani huko milimani, porini.
Mm.
Ah! Tukufanya ile kwenye ile tunaita creme.
Mm.
Creme ni uwanda ambao mtu anamiliki, ambaye ni eneo kubwa la kwake.
Okay. Okay.
Akanipeleka kwenye mashimo, nilivyochungulia tu hivi, akachukua jiwe tu mfano sample, akaliangusha ile jiwe.
Mm.
Naweza katengeneza hata ala tatu. Yaani ilivyo refu, yaani inatengeneza nyepa, inatengeneza biti.
Yaani likiwa linaenda linapiga piga pembeni.
Nikasema nikaona kizunguzungu kwanza pale.
Kwa hiyo ilichukua muda mrefu kutua mpaka chini ile hatua yake ya mwisho sauti ile.
Yaani ninaweza kupita hata uwanja wa mpira, shimo kushuka chini.
Mm.
Ah! Wewe nikasema sasa ndio mnashuka gomo chini.
Yeah.
Sasa mtoto mama ndo anaingia humu chini. Ah! Alafu pale kuna lola.
Okay.
Alafu kuna ndoo imewekwa huko kamba na kamba. Kwa hiyo ukiwa unaingia unakaa ndani ya ndoo unashikilia kamba unashushwa mdogo mdogo.
Ah, sawa.
Umeona? Na ukishashuka kule chini ndoo inapanda juu tena, wanaipandisha kamba juu. Kwa hiyo kama kufanyia fitina unaweza kukaa hata masaa 8.
Okay. Kwa uamuzi wenyewe uko juu kwao.
Kwa hiyo unaweza kuita sauti nyingine kutoka mbali. Bwana yeye wenyewe wanakuja kurushia kamba baada ya muda fulani.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kwanza unacholonga, unaweza kutafuta sehemu kwa baruti ili uweze kulipua mambo.
Mm.
Sasa kuna unaposhuka na unashuka na baruti, unashuka na waya mmoja. Huwezi kushuka na waya mbili za asi na chanya.
Ah, okay, sawa.
Kwa sababu anaweza kutokea mvuta bangi utakaziunganisha akakulipua mawe akaruka. Maana mawe yanaruka hata kama usiku unaona moshi huu hapa.
Ah, okay, sawa.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ushuka na waya mmoja uwe tension kidogo, umeona?
Mm.
Kwa hiyo unaanza kuchoronza kaka baruti na set ndio hiyo kwa hiyo sura kama hayo.
Mhm.
Nikasema sasa mimi siwezi. Mbona sikia kiada unaona kizunguzungu.
Yeah.
Akanirudisha.
Kazi ukaona hii hamna.
Yale mashimo kizunguzungu kwanza.
Yeah. Okay.
Nikamwambia sikiza sana, hapa sina nauli.
Mm.
Nilikuwa na 5,000 ningoja nayo tu.
Mm.
Basi nifanye njia yoyote mimi niondoke, tafuta 5,000.
Okay. Mhm.
Akasema poa, akaenda mashineni pale akasaga unga wake, akanikesha 5,000, akasema basi kama ni nini
Mm.
tutawasiliana mtoto wa mama.
Yeah.
Mimi nawapika chakula kwa watoto jamaa anasubikizia watu wapike mchana.
Mhm.
Nikasema basi poa.
Mm.
Kwa jioni itafaa nikalale kwenye ile basi. Maana kuna watu wengine kama unaona itakuacha bora ulale kwenye basi humo ndani.
Yeah.
Maana inaondoka saa 10 za usiku.
Okay.
Jioni kamwaga blazo. Nikatoka kwenda kuulizia kwanza utaratibu ile basi.
Yeah.
Jioni mida ya saa 1 hiyo.
Mm.
Wakaniambia ndio yeye ndio anaruhusiwa kulala huko ndani.
Yeah.
Wakati natoka kwenye ile basi nimeulizia utaratibu ndani na angalia angalia mazingira.
Mm.
Nikaona na kaka mdogo mmoja hivi wa nyumbani Karobe, anaitwa Weba.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Akasema brother Elia vipi? Kuja kucheki mdogo mmoja ambaye nilikuwa sina mazoea nayo wadogo wa mtaani.
Yeah.
Wewe brother vipi sasa poa. Mbona hivi unasafiri? Nikabidi muelezee kwamba mimi nakuja kuchimba huko, lakini nikutana na brother mmoja wamenikataa moja mbili tatu. Umeona?
Mm.
Akasema hawa Wasafu wana roho mbaya hawa.
Mm.
Chana nao Wasafu hawa.
Yeah.
Kweli brother uko serious kuchimba? Akasema niko serious.
Yeah.
Akasema mwanangu usiondoke.
Mm.
Nguo begi liko sasa nimeliacha kule. Kama twende kalichukue begi. Mimi nimemwacha, nimeachana mke wangu. Kwa hiyo mimi niko huru, niko naishi peke yangu. Kwa hiyo unaweza kukaa pale.
Ah. Yeah.
Tukaenda pale jioni ile saa 2 namkuta nani? Yule jamaa yuko jikoni na mke wake.
Mm.
Sasa brother, mimi naenda kulala kwenye basi, naondoka kesho.
Yeah.
Ah, unaondoka kesho mdogo wangu. Sasa kwani silala tukaamkia saa 10? Hapana, ataniacha basi.
Mm.
Lakini kumbe mimi tayari jamaa kunishapata mtu. Yule jamaa yule alisema usiondoke, amekaa nyuma akutaka na yule brother.
Okay, sawa.
Umeona? Kwa hiyo mmoja kuchukua begi. Basi poa, tukaagana pale nikaa naondoka. Jamaa akanipokea begi, tukaenda mpaka kwake.
Mm.
Kufika pale kwake akanitua akasema utakuwa na sebleni hapa. Umeona, alikuwa na chumba, alikuwa na chumba na sebule.
Yeah.
Umeona? Basi poa, nikaa na sebleni pale, nikaanza maisha hapo na yule jamaa.
Mm. Mm.
Kwanza baada ya kulala, kesho yake asubuhi tukawa kumekucha, akaniamsha.
Mm.
Umeona?
Mm.
Tukaanza kuelekea wapi? Kwenye sehemu ya kazi yao.
Okay.
Tukavuka kwenye makarasha, akaniambia makarasha, nikasema ndio nini? Akasema ni makarasha ya kusaga mawe. Kama wewe ni mwanzo inabidi uanze kukaa kwenye nini?
Yeah.
Kwenye makarasha huko.
Yeah.
Umeona? Lakini kazi ya kule kule ni ngumu.
Ngumu. Mm.
Lakini acha ukapaone. Umeona? Nikasema basi haina shida.
Mm. Okay.
Tembea tembea tembea, panda milima, panda milima, panda panda misitu, tukakuta sehemu ambayo kuna cream. Hiyo cream ilikuwa ni cream ya Marim, tajiri mmoja anaitwa Marim.
Maalim.
Marim anaishi Mbalizi, lakini na cream yake kule na pia na nyumba yake kule.
Okay. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikaona nikakutana pale, nilipofika kule polini nikakutana na watu wengi.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Wanafanya kazi tofauti tofauti. Umeona?
Mhm. Mhm.
Kuna wengine wanapandisha yale mawe toka chini kule.
Mm.
Kwenye tunaita kwenye madumu.
Yeah.
Juu kuna mtu anapakia kule chini, yale kuna baruti yanapanda juu.
Anavuta. Eh.
Wale walikuwa wanaitwa manyoka ambao ni wasaidizi. Kuna wakubwa wao, kuna wasaidizi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Akasema kwa leo usifanye kazi, wewe angalia wenzako wanavyofanya.
Mm.
Kabidi tulale kule.
Okay.
Kwanza kuja kupandisha mawe. Ilipofika mida ya jioni ikabidi nianze kusaidia sasa.
Eh.
Usiku.
Mm.
Tunakesha. Bosi kule analeteni bangi.
Analeta bangi.
Analeteni bangi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Analeteni goba, tumbaku.
Mhm.
Yaani kule kunyonga ni kuvuta. Kazi ile iende bila kuvuta.
Okay. Lazima mtumie.
Lazima utumie.
Mhm.
Haiendi bila kuvuta.
Yeah.
Na ubabe ulikuwa ni mwingi sana.
Okay.
Yeye masaa kuchoma choma na kuchanjana visu.
Mm.
Ni rahisi sana. Sababu hata kule hata ukifa taarifa itatoka wapi? Hamna taarifa, network yenyewe hamna, inasumbua.
Yeah.
Sasa watu wengi wa kule walikuwa watu wengi ambao wanatoka mjini wamefanya uhalifu au maisha yamewashinda, iko na ile aibu, wanaamua kujitupa kule. Kule unakuta watu wengi ambao uliona kama si walikufa, lakini wanawakuta kule machimboni. Na sio tu kwa Mbeya, nafikiri machimbo mengi.
Ah.
Watu wengi wanapenda kujifichia huko.
Yeah. Mhm.
Umeona?
Mm. Mm.
Nikakaa kama kule siku tatu.
Mm.
Nikarudi mjini na huyo jamaa.
Yeah. Mhm.
Tukaendelea na maisha kama kawaida. Akaniambia Elia, sasa kama umesoma kwa nini usifungue katusheni unafundisha watu huko? Kwa sababu naona mimi sina interest na ualimu.
Mm.
Sijawahi sasa. Nifungue tusheni naweza kufundisha watu. Umeona? Maana jamaa kule kazi kwa imesimama kidogo.
Ehe.
Umeona?
Mm. Mhm.
Tuko nyumbani. Sasa kilichokuwa kimetokea, jioni tunaenda kwenye baa kama kawaida tunakunywa, kutana na marafiki wengi, mablaza wa nyumbani, umeona?
Mm. Yeah.
Kama kawaida.
Mm.
Ah, dogo umekuja huko moja mbili tatu ananinunulia bia.
Yeah.
Mpe. Maana kule ana sifa.
Mm.
Unaweza kaja mgeni, maana hatua kwanza kama unaweza kama unaomba kiroba kimoja blaza ninunulie. Akamwambia mpe kibox kizima.
Okay.
Naomba bia, sema mtandike crate urefu wake.
Okay.
Kwani crate zile mtu ukisimama zipange crate mpaka kimo chako.
Ah, kwa wana hela.
Hela.
Mm.
Kwa hiyo zinatumika hela ndefu. Sasa mtu umefanya kazi ngumu afu ukaanza kuishi kwa shida. Sasa kila mmoja anakuwa na mbabe pale.
Okay, sawa. Eh.
Anaagiza crate, anaagiza huyu, anaagiza yeye, anapanga. Sasa za kimo chako ukisimama zikipangwa pale ndio unyu ziishe.
Eh, eh. Ah, okay.
Umeona kiburi tu hicho, umeona.
Aha.
Na kule ukienda baa sio kama wanalipa hapo.
Mm.
Unakunywa tu, wanaandika tu.
Ah, wenyewe wanaandika.
Siku ya mgao kule anakuja kaa getini pale unapochukulia hela.
Mm.
Sasa unaweza kukuta mtu katika 900,000 unaweza kutoka baki na 10,000.
Ah, sawa. Kwa hela nyingi imeisha kwenye matumizi pale.
Kwa jamaa anayaika wewe kwenye baa kazi ni kujumua tu. Umeona?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikakaa na huyo jamaa hasa sababu nimefika kwake mimi sasa ndo amenisaidia kwa kazi na chakula.
Mm. Mm.
Sasa lazima vitu vingine lazima ujiongeze.
Yeah.
Nikaa nasafisha vyombo, naamka asubuhi na deki na nini, naweka mazingira safi, naosha vyombo, napika.
Mm.
Sasa wakati ninashinda niko kule tulikuwa naenda kwenye baa jioni, kuna mtu mmoja akawa nimezoeana naye, ni Mkuria mmoja kapanda hewani, ni bosi bosi fulani kwenye simu moja hivi, umeona?
Mm. Mhm. Mm.
Nitaenda huko mbele.
Mm.
Akatokea tu kunipenda kama rafiki, ni mdingi fulani hivi, umeona?
Okay. Mm.
Kwa baada ya hapo Huyu jamaa sasa ambaye naye kanae akiwa na mikana wenzie nikaa nasikia vicheko.
Mm.
Kuna siku nikaa nimekaa nje nikaa nasikia vicheko vya kejeli fulani hivi.
Mm. Okay. Huyo ambaye unakaa naye.
Eh, udogo weba huyo.
Yeah. Mm.
Ananiambia sasa na mke. Anaongea sasa na mke mpya. Mimi mke mpya.
Ehe.
Sasa na mke mpya.
Eh.
Nani? Si huyu anasafisha vyombo nje sasa. Si nimechana mke wangu.
Eh.
Eh, leta chombo kipi hicho hapo? Kinafanya kazi zote ndani. Sasa na mimi na shida.
Ukasikia.
Nikasema
Ehe.
haina shida.
Okay. Alikuwa anatania.
Hata kama anatania, mimi naisikia mlengwa anaingia anatania mbele yangu utani.
Ungekuwa ni utani.
Sasa anaongea kule kimya kimya, anaongea maneno kwa chini chini, huyu ni mke wangu sasa nimeoa. Alafu watu wanacheka, wananenga, mimi nasafisha vyombo pale.
Ah, sawa kweli. Mm.
Alafu niwapikie, ndio maji nayo yanachemka jikoni pale.
Ah, ushapanga panga vitu pale.
Nikaingia sebuleni pale, nikamwambia sasa sikiliza.
Mm.
Niazima simu yako.
Mm.
Akaniazima. Sababu jamaa alikuwa ameniandikia kwenye namba kwenye karatasi ile mkuli ile nilikutana kwenye baa, nikampigia simu.
Eh. Mm.
Nikasema blaza uko wapi? Sasa anajibu niko kwenye bar kwenye jamaa ni maisha yake ni kwenye guest tu.
Okay.
Nipo kwenye guest moja hapa ambayo ina bar. Nikaenda asubuhi pale yuko na wanawake pale kwenye makochi.
Mm.
Nikamwambia na mimi naomba kazi kwako.
Mm.
Ah, wewe huwezi bwana.
Mhm.
Ah, huwezi kufanya. Nikasema mimi naweza kufanya kazi, naomba nisaidie kazi.
Okay.
Naomba nitafanya.
Mm. Mm.
Nikachukua simu nikapiga, nikampigia jamaa anaitwa Ima. Ima, uko njoo na pikipiki ya ofisini ya kampuni uje umchukue, kuna mfanyakazi amepata mpya huko.
Mm. Eh.
Umeona?
Okay.
Dogo basi poa poa. Umeona?
Mm.
Nikarudi kwa jamaa pale.
Yeah.
Nikasema mwanangu wewe, mimi nasepa leo.
Mm.
Unaenda wapi sasa? Kama mimi nasepa.
Mm.
Nikasema maneno kwamba mimi mke wako. Ah, blaza nikaongea sultani nikamwambia hapana, mimi mke wako.
Mm.
Mimi nasepa.
Mhm.
Akajiongelesha ongelesha pale, nikasema sasa pikipiki ndio ile pale umechukua ya kampuni.
Mm.
Ikanipakiza tukaanza kuelekea hapo ni Ifumbo.
Okay.
Tukaelekea saa moja ndio Kisumaini.
Mm.
Tembea pikipiki, tembea na pikipiki, tukafika huko Kisumaini.
Mm.
Yuko kuna mradi ambao unaitwa planting ambao uozo masalia yale ya udongo wa dhahabu uliochimba kule chini.
Yeah. Mm.
Kuna mitungi inatengenezwa.
Mm.
Yanazungushwa yani ya kujengwa ile.
Mm.
Afu ule udongo unaingizwa mle ndani. Kuna wanaweka carbon ambayo ni mercury inaanza kudaka.
Ah, vile vidogo vidogo. Ah, sawa.
Wale maji yanachanganywa kwenye tanki afu yanamiminia kwenye udongo, alafu kuna chini kuna bomba inatoa inapita kwenye carbon ambayo imekaa kama mkaa, kama kokoto.
Okay. Okay.
Ile inaanza kudaka vile vizabu. Vidogo kama unga vile.
Mm. Mm.
Ina hela sana. Ukitoa baada hapo unapeka erosion.
Okay.
Sasa issue ni kuingiza udongo kwenye ile tanki, ni refu. Limeanzia chini mpaka juu.
Ah, okay.
Interview yake ni koleo, kurusha koleo.
Kutoka chini urushe mpaka uingie kule. Mhm.
Unakunywa mfinyanzi kule.
Eh.
Kwa hiyo nilipofika pale nikakuta kuna vienge vingi vingi, vichama vichanja, ni mtu yani vya kulala yani.
Okay.
Vimezungushwa viturubai turubai polini hapo.
Eh.
Vimezungushwa turubai turubai viko vingi vingi. Kwa hiyo mimi wakaniloketa wakaniambia kile kienge chako.